Zaidi ya watu 90 wakiwemo wanafunzi 88 na watumishi wanne wamebatizwa katika hitimisho la sikukuu ya vibanda katika shule ya sekondari Heritage iliyopo Kongowe mkoani Pwani. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mhutubu wa kambi hilo Mchungaji Kinyashi Mnyone, ambaye ni mchungaji wa mtaa wa Kigamboni, amemshukuru Mungu kwa nafasi ya kuhudumu shuleni hapo ambayo imempa uzoefu wa tofauti, kwani kuhudumia kundi hili kunahitaji uzoefu na mbinu za kitofauti.
Tuko hapa katika kambi hili la mwaka 2021 katika shule ya sekondari ya Heritage, mahali ambapo ni pazuri na tumeuona utukufu wa Mungu na tumefurahishwa kuwepo katika jamii ya watu hawa. Tunashukuru sana sana kwa ajili ya upendo wao, baraka zao. Sasa kuna mambo baadhi ambayo nataka tuyajadili. Kwanza namna ambavyo unaweza ukahudumia makambi ya mtaani na makambi ya kanisa la shule au makambi ya shule. Hapa kuna utofauti kidogo. Makambi yale ya mitaa ya kawaida kuna watu wazima, changamoto zao ni ziko known, zinajulikana sana, na isitoshe pia mnaweza mkajadili kwa undani zaidi mambo kadha wa kadha. Lakini kwa huku kidogo inakuwa ni changamoto kwa sababu unakutana na vijana wadogo ambao mizigo yao mikubwa wanayoibeba mara nyingi wanakosa mtu wa kumwambia, lakini pia si rahisi sana kuweza kujua kinachomsumbua. Lakini kama utaweza kuwa na uwezo wa kuvuta hisia zao karibu na kuweza kuingia katika mioyo yao, watakwambia mambo magumu ambayo hujawahi kusikia katika maisha yako. Wakati mwingine tunaweza kufikiri kwamba hawawezi kuwa na mambo magumu kama hayo, lakini basi wanaweza kuwa na mambo mazito: wazazi kugombana, wazazi kuachana, wazazi kufa, wazazi kuwatelekeza, wazazi kuwaacha bila kuwa na malezi. Wakati mwingine unaweza ukashangaa kabisa ya kwamba hata mzazi si anayempeleka mtoto shule, na kijana au binti anaachwa nyumbani na watoto wa ndugu zake na hivi na vile. Yanayotokea ni makubwa kuliko haya ambayo unafikiria. Kwa hiyo wana changamoto zisizokuwa za kawaida ambazo ukiziingia kwa undani utaiona dunia yetu jinsi ambavyo imefikia mahali ambapo ni pagumu.
Aidha, Mchungaji Mnyone ametoa wito kwa wahudumu wanaopata nafasi ya kuhudumia makundi haya kujiandaa vizuri, kuelewa saikolojia ili kuweza kuwa msaada kwao.
Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi, nitoe wito kwa walezi wa watoto, lakini nitoe wito kwa wale wahudumu wote wa makambi, wachungaji, wainjilisti na wengine, kwamba kuhudumu katika maeneo kama haya inahitaji ukaribu zaidi na kujishusha kufanana nao na kumuingiza Kristo kwa undani katika maisha yao na kuacha waseme wanachoweza kufanya ili kuweza kuwapata na kugusa mioyo yao pale ambapo wanahitajika kupata msaada. Lakini ukiwa na mtazamo tofauti, kana kwamba unaongea na watu wazima, ukiwa mkali, ukiwa na maneno ambayo yanaweza akawafanya wakimbie, basi si rahisi sana kuweza kufanikiwa kuwapata vijana hawa. Niwatie shime wale ambao wote wana mashule na wale wote ambao wana makanisa katika mashule yao, katika kanisa la Adventista Sabato. Mungu awatie nguvu, kazi ni njema wanayoifanya na thawabu yao wataipata.
Naye mchungaji wa shule hiyo Baraka Laiza amesema kuwa limekuwa juma la baraka kwao, kwani walipata wahudumu mbalimbali walioifanya mkutano huo wa makambi kufana sana na kuwagusa vijana wao hapo shuleni.
Tunamshukuru sana Mungu kwa namna ya pekee kwa vile ambavyo ametujalia na kutubariki makambi ya 2021. Tunamtukuza Mungu kwa sababu ya vile ambavyo ametubariki kwa juma zima. Tulikuwa katika makambi haya na wahudumu, tulibarikiwa sana na mwinjilisti Adam Nyando kutokea kanisa Magomeni, lakini tulibarikiwa sana na Daktari Esperance Kilonzo akitokea kule Kunduchi Beach, kanisa la Adventista wa Sabato. Lakini mchungaji Oiso alitubariki sana kutokea Karakata, mchungaji Israel Kagi alitubariki sana kutokea Ilala, pamoja na mchungaji Kinyashi Mnyone kutokea Kigamboni. Kwa kweli waliubariki sana mkutano wetu. Makambi haya yamefana sana, yamekuwa ni makambi mazuri yaliyo Kuwa na namna zake za pekee. Tulikuwa na vipindi vizuri nyakati za jioni ambavyo viliendeshwa na mtumishi wa Mungu Adam Nyando, mwinjilisti. Alitubariki sana kwa vipindi ambavyo vilifanya inspiration kwa watoto vijana wetu wa sekondari hapa shuleni. Lakini Daktari Esperance alitubariki sana kwa vile vipindi vya afya ya akili. Tunamtukuza sana Mungu kwa wachungaji pia walioleta neno la Bwana, na katika mambo yote tulibarikiwa kupata watu kwa ajili ya ubatizo. Ni kwa muda mrefu sasa tangu ionekane namba hii kubwa kiasi hichi kubatizwa katika kituo hichi cha kambi, kituo cha Heritage Sekondari. Ni kama takriban miaka 6 ama 7 hivi watu kubatizwa kwa wingi wake hivi. Kwa hivyo tunaona kabisa ya kwamba kambi hili limekuwa ni kambi jema sana, limekuwa kambi la tofauti, limekuwa kambi ambalo lina vipindi vizuri, wahudumu walituhudumia vizuri. Hatimaye tunamtukuza Mungu kwa roho zilizoongolewa takriban 90. Mazingira ya hapa shuleni ni tofauti kidogo na mazingira ya nje kule makanisani, mahali ambapo tumepazoea. Namna ya malezi ya wanafunzi, namna ya malezi ya especially hawa waliobatizwa, hasa hawa waliobatizwa, namna yake ni ya tofauti kidogo. Inahitaji uangalizi wa karibu, inahitaji kujifunza neno la Mungu, inahitaji kuwa na program mbalimbali tofauti tofauti kwa ajili ya kuwasaidia kuendelea kukua kiroho. Mwishoni kabisa nitoe wito, Heritage ni kituo kizuri, mahali ambapo watoto wetu wanaweza kukua kiroho. Tunajali sana maisha ya kiroho katika shule hii, na ni kituo cha uinjilisti. Wengi sana, ninatamani mngelifahamu, wengi, watoto wengi tuliwapigia simu wazazi wao na tukiwaambia ya kwamba watoto wao wanabatizwa, ambao sio Waadventista, hawatoki katika familia za Kiadventista wa Sabato. Lakini tunamtukuza Mungu kwa sababu hiyo, na hapa pamefanyika kuwa mahali pa kituo cha uinjilisti. Tunatamani sana, tulikuwa na wahudumu watano. Shule hii ni kubwa sana. Katika mazingira haya tuna watoto wa aina mbalimbali na watu wa aina tofauti tofauti kwa marika yao. Na hivyo kwa kweli tunatamani sana kuwa na wahudumu wa kutosha. Ijapokuwa tulikuwa na wahudumu watano, lakini katika kambi nyakati zingine tukaona kama vile tunapelewa hivi, nyakati fulani tukaona kama vile makundi ni mengi. Tungetamani sana katika maeneo kama haya, kwa sababu ni maeneo maalum, katika maeneo kama haya kuwa na wahudumu wengi wa kutosha ambao tunaweza kuwapata kwa ajili ya kufanya kazi kwa uthabiti na kwa uzuri sana, na kwa ajili ya kufikia makundi yote ama makundi mengi katika eneo maalum kama hili.
Makambi hayo yalihudumiwa na wahudumu wapatao watano, na hapa mhudumu aliyejielekeza katika afya ya akili kwa mabinti anaeleza zaidi.
Ninaitwa Hesperance Dodate Kilonzo. Mimi ni nutritionist, yani mtaalamu wa lishe pamoja na lifestyle coach. Lifestyle inahusisha na nutrition. Tumemaliza kambi la Heritage Secondary School. Nilikuwa ni miongoni mwa wahudumu. Nilikuwa ninachukua nafasi ya kuhudumia mabinti wote. Nilikuwa na vipindi viwili katika kuwahudumia mabinti asubuhi pamoja na mchana pia. Na ile huduma kwa kweli imenigusa sana. Nimepata ushirikiano wote. Tumezungumza kwa uwazi mkubwa, au labda niseme kwa uwazi wote, kwa sababu ndio misingi ambayo nilikuwa nimewawekea kuanzia mwanzo, kwamba waongee na mimi kwa uwazi mkubwa, wasingojee kwamba nitawahukumu, lakini waongojee tu kwamba kwa lolote watakalotaka kulifahamu nitakuwa muwazi kwao na sitawahukumu. Kwa hiyo hilo lilisababisha mabinti zangu wakawa wazi sana, na kwa hilo namshukuru Mungu sana kwamba tumeongea kwa uwazi, na nitasema kwa uwazi kama sio uliopitiliza, lakini ni uwazi mkubwa. Lakini pia masaa ya jioni nilikuwa na kipindi cha mental health. Nilikuwa na yale yatokanayo, nilikuwa napata nafasi ya kuzungumza nao. Tumezungumza habari za mahusiano. Tumezungumza vizuri sana namna ya mtu kujifahamu.
Unajua ni lazima mtu ajiconnect na yeye, ajifahamu kutoka kwa undani wake, ajue yeye ni kule ndani, sio hizi nyama zilizojipanga nje. Kwa hiyo tuliconnect nao vizuri sana, tukafundishana kwa vizuri kwamba yeye ni nani, ndani mwake kuna nani, na nje na ndani na Mungu ni lazima viwe kitu kimoja. Hivyo visivyo blendika hivyo vinakuwa ni shida. Kwa hiyo tulikuwa na kipindi kizuri sana kwa siku zote za masaa ya jioni. Na hiyo katika educational psychology inasaidia mwanafunzi kuweza kufahamu namna ya kujitambua na namna ya kujitafuta. Yaani akishajitambua anaona kuna gap, kwa hiyo anajitafuta. Kwa hiyo lakini pia inawasaidia walimu kuwafahamu watoto wao. Yaani tulikuwa na mifano hai ya namna ya kuonyesha kwamba mwili unazungumza kwa nguvu zaidi hata kuliko maneno. Facial expression, facial response. Yaani hivyo vitu kwamba vina mahusiano gani na katika mambo ya kila siku. Unapozungumza na mtoto unawezaje ukaconnect na yeye? Kwa hiyo vitu kama hivyo vilisaidia sana, na nikaona kwamba katika education system hilo ni jambo linalokosekana. Mashule yanatakiwa yawe na ma educational psychologist. Pamoja na kusema kwamba kuna walimu wa chemistry wamejifunza education psychology, walimu wa vitu vingine wamejifunza educational psychology, lakini ni muhimu mashule yawe na huyo mtu ambaye ni specialist wa hilo, kwa sababu utakuta yeye akiongea na mtu anamwangalia macho, lakini mpaka huko ndani ya macho. Kwa hiyo inakuwa ni connection nzuri sana, unamsaidia tu mtoto kwa wepesi, mtoto asiyeweza vizuri, mtoto mwenye tabia za ajabu. Kwa hiyo hata wao wameona kwamba wanaweza wakaconnect vizuri sana. Hili kambi lilikuwa la pekee.
Aidha, Dr. Kilonzo ametoa wito kwa mashule kuwekeza kwa walimu wabobezi katika suala zima la afya na akili ili kuwasaidia watoto kujitambua, jambo ambalo litaboresha ufaulu wao.
Yaani watoto ni lazima tuwasaidie. Ukiweza kumsaidia mtoto na akakuamini, utaweza kumsaidia kiakili, utaweza kumsaidia kiroho, utaweza kumsaidia kisaikolojia, utaweza kumsaidia kijamii. Na nimeipenda Heritage kwa namna kubwa sana. Nimeipendaje Heritage? Watoto wanajiamini, wamejengewa uwezo. Ukishamjengea mtoto uwezo, mtoto anafanya vizuri. Hicho ni cha kwanza. Kwa Heritage wamejengewa uwezo. Lakini sio hivyo tu, wanajengwa kiroho, wanajengwa kiakili, wanajengwa kimwili, wanajengwa katika aspect zote. Kwa hiyo wakipewa zile nafasi wanazifanya vizuri. Makambi, unapokuwa na watoto kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 3 usiku, saa 4, ni kwamba unawalisha na unafanya vizuri kwa vitendo. Unawapa kitu kilichotosheleza. Na mimi nikatamani kwamba kama ingekuwa ni hivyo kwenye makambi ya watoto wetu, tungekuwa na muda uliojaa hivyo. Yani lilipendeza mno kwa sababu ni muda umejaa. Sasa kwenye makambi yetu ya kawaida, kwenye makanisa yetu, unakuta vile vipindi vya asubuhi kuna mtoto mmoja wawili au hakuna. Kwa hiyo sasa ile wanakosa vitu vingi sana. Ukifika mchana unakuta kuna mtoto mmoja wawili au hakuna. Au wakiwepo basi ni kujiandaa kwa ajili ya kufanya maonyesho siku ya Jumamosi, lakini kupata vitu kwa ajili yao inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kwa hapa shuleni, kwa sababu wametenga wiki nzima tu kwa ajili ya hilo tu, kwa kweli ni mbaraka wa pekee, ni mbaraka wa pekee kuketi miguuni pa Yesu kwa wiki nzima. Mimi imenibariki, lakini nimeona watoto wamebarikiwa pia. Na kwa hiyo wote kwa pamoja, mtu unajiandaa na mitihani, lakini unajiandaa na ufalme wa mbinguni, unajiandaa na hiki na physically, lakini unajiandaa pia na kiroho. Kwa hiyo kwa kweli Mungu aibariki shule sana ya Heritage na wote waliopanga ratiba zile na wote waliotoa nafasi zao. Nimeshukuru kutumika na watumishi wa Mungu, nimebarikiwa na mimi naukulia wokovu.
Nao baadhi ya wabatizwa wameeleza walivyobarikiwa na siku za vibanda, hali iliyopelekea kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao kama wanavyoeleza.
Naitwa Daudi Oleisaya Putut, ni mfanyakazi wa Heritage Sekondari. Nilibatizwa jana. Hii inatokana na namna ambavyo wana Wasabato walivyokuwa naeleza ukweli juu ya Yesu Kristo, na ikizingatia nilihitaji nimtumikie Mungu, nikaona nikijiunga nao ni sehemu sahihi ya mimi kuweza kumtumikia Mungu. Si kwa mwana Adventist, nilikuwa ni member of Lutheran Church, lakini kulingana na namna ambavyo nimekuwa nikiwasikiliza na hasa watumishi wa Mungu waliokuwa wametumika katika kambi hili, waliweza kunishawishi, nikaamini kwamba Ni sahihi mimi kubatizwa. Kwa hiyo kubatizwa huko ni kulingana na namna ambavyo wachungaji walioko kwenye kambi waliweza kuelezea namna gani utakuwa karibu na Mungu pale ambapo ukibatizwa, na mimi ndio maana nimeungana na kanisa la Adventista wa Sabato. Ninajisikia furaha kwa kweli, ni yuko mahali salama. Wito wangu ni kwamba waweze kujiunga nao kwa sababu hawatapoteza kitu chochote. Kwa hiyo ikiwepo makambi kama hayo waweze kuhudhuria, kusikiliza na kufuata kila ambacho wanaelekezwa na wachungaji.
Kwa jina langu naitwa Bitura Isaac Malima, ni mwanafunzi katika shule ya Heritage Sekondari, na tulikuwa tuna makambi katika wiki moja. Katika hii wiki moja tumeweza kujifunza sehemu nyingi kutoka kwa wapasta ambao walikuwa nasi hii wiki moja. Tulikuwa tuna Dr. Esperance Kilonzo ambao alikuwa anatufundisha kuhusu akili ya mwanadamu, tunawezaje kufanya mambo yoyote katika jamii yetu. Na pia alikuwepo nasi katika madarasani kwetu, alituweza kutuhimiza kwamba hata sisi wanawake tunaweza kufanya mambo mengi ambayo watu ambao hawawezi kuamini kwamba tunaweza kuyafanya. Pia katika ili kambi tuliweza kuwa na tulikuwepo tuna Pastor Adam Nyando ambao alikuwepo anatuweza kutuaminisha kwamba tunaweza kufanya mambo mengi katika jamii yetu. Alikuwepo anatufundisha kuhusu akili nayo ya binadamu, alikuwepo anatufundisha kuwa tunaweza kufanya kitu ambacho kipo katika moyo wetu, ambao tunaweza kuyabadilisha kuwa sehemu nzuri, kuwa sehemu ambayo tunaweza kujifanikisha katika jamii yetu. Na pia tulikuwepo tunapewa mafundisho kuhusu church leadership na youth ministry, ambao tulikuwa tunaweza kufundishwa kuhusu muziki na pia vijana katika jamii yetu wanaweza kufanikishwa kufanya mambo gani katika jamii yetu. Na pia tulikuwa tuna Pastor Adam, tulikuwa tuna Pastor Kinyashi ambao alikuwa mhubiri mkuu katika haya makambi, aliweza kutufundisha kuwa kwamba tunaweza kuwa watu sahihi katika jamii yetu na tuwe tunajiaminisha kwamba tunaweza kufanya mambo mazuri katika jamii yetu. Na pia kama sisi vijana tulifundishwa kwamba tunatakiwa kumfanya mtu kuwa tuwe tunafanya vitu kwa Yesu Kristo. Yani kwa sababu sasa hivi tuko ni vijana, tunaweza kufanya mambo mengi kulinganisha tukiwa wazee. Kwa kama sisi vijana wa leo tunatakiwa tuweze kufanya kitu ambacho kinatakiwa kufanyika katika jamii yetu. Tunatakiwa kuhubiri neno la Mungu, kumwambia kuweza kuamini kwamba Mungu anaweza kutufanikisha katika mambo yetu katika jamii. Na pia kama mimi mtu ambaye na pia kama mimi ambaye nilibatizwa jana, kitu ambacho kilichonihamasisha kuwa natakiwa kubatizwa, kwanza kuwepo kwa hao watu watano katika makambi haya, waliweza kutuhimiza kwamba Mungu anaweza kutufanyia katika waliweza kutuhimiza kwamba tunatakiwa kumtegemea Mungu katika maisha yetu yote, na pia tukimtegemea tunaweza kufanya mambo mazuri katika jamii yetu. Kwa hiyo wao watu watano ambao walikuwepo wanatuweza kutuhimisisha kwamba tunaweza kufanya kila kitu katika jamii yetu, kitu kilichohamasisha kwangu ili niweze kubatizwa ni pia naweza kujiamini kwamba mimi ni mtu wa Mungu na nikimpa Mungu maisha yangu anaweza kunisaidia katika mambo tofauti tofauti.
Shirika la huduma za nyumbani Afya na Maisha Bora limekuja na kitabu ambacho kimeandikwa sasa kwa lugha ya Kiswahili. Kitabu hiki nilichokishika mkononi ni mwarobaini ya tatizo hilo, chakula kifaacho kwa afya yako. Kitabu hiki kinaturudisha nyuma kuona jinsi ambavyo Mungu alipanga tangu awali namna gani tule na kunywa. Na maelfu ya watu ulimwenguni kwa mamilioni wametoa ushuhuda wa jinsi ambavyo kwa kusoma kitabu hiki na kuzingatia yale yaliyomo na kuishi kulingana na mashauri yake wamebarikiwa sana. Ndugu mtazamaji, ninakupendekezea ya kwamba uchukue kitabu hiki ukisome, na kwa neema ya Mungu ufate maelekezo yaliyoandikwa kwenye kitabu hiki. Sambamba na kitabu hiki kinachoonyesha namna bora ya kula, kuna kitabu ambacho ni pacha wake, Sharubati za Kiafya. Sharubati ni neno la Kiswahili linaloonyesha juisi. Kuna juisi mbalimbali zinazotengenezwa ambazo tu si kwa sababu ya kuburudika unapokunywa, lakini kwa sababu ya kile kilicho ndani ya sharubati hizi. Ninakupendekezea ya kwamba vitabu hivi viwili visikosekane nyumbani kwako. Kwa ajili ya familia yako utabarikiwa.
Kuna nakala zingine nzuri sana ambazo pia zinaweza kuchangia katika kuboresha afya yako. Moja ni kitabu kinachoitwa Physical Exercise. Ni kweli mazoezi yana mchango mkubwa sana kwa afya yako, lakini pia tatizo linaweza kuwa ni aina gani ya mazoezi ufanye kulingana na umri ulio nao. Hiki kitabu ni utafiti utakao kuongoza namna ya kuchagua mazoezi yaliyo bora. Tuna kitabu kinaitwa Cancer. Kansa leo ni tatizo, ni ugonjwa ambao ni tatizo kubwa katika ulimwengu. Utafiti umefanyika kuona vyanzo vya ugonjwa huu kupitia katika kitabu hiki ambacho kimefanyiwa research ya kutosha, kitakuongoza kuelewa vyanzo na namna ya kuepuka. Ni ugonjwa unaoepukika, na nakuomba Mungu akusaidie kuchagua vitabu hivi. Kumbuka, afya ni kipaumbele chako. Kumbuka kwamba afya si kwa kubahatisha, lakini pia kumbuka kuwa kuzuia ni bora kuliko kutibu. Ninakupendekezea vitabu hivi kuvipata kutokea katika shirika la huduma ya nyumbani Afya na Maisha Bora. Unaweza ukapiga simu hii kwa ajili ya kupata vitabu hivi ni 0746 450 000. Mungu akubariki.
Akieleza namna shule hiyo ilivyoanza katika msingi wa kanisa, ndugu Josephat Mnanka amesema kuwa pamoja na kwamba alihitaji kuweka kitega uchumi, hitaji lake kuu lilikuwa ni kuanzisha kituo cha uinjilisti.
Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa shule za Heritage ambazo ni shule ya nursery, shule ya msingi ambazo ziko Banana karibu na Ukonga, na shule ya sekondari ambayo iko Kongowe na advanced ambayo pia iko Kongowe. Shule ya nursery na primary ilianza mwaka 2004 kule Banana, na shule ya sekondari imeanza mwaka 2011. Mpaka tunapoongea sasa, shule hii ya msingi na nursery ina wanafunzi wapatao 850 na sekondari ina wanafunzi kama 465. Kilichonifanya nianze shule ya Heritage na sana sana kuzianzisha katika mwelekeo wa kanisa, lengo kuu pamoja na kufanya biashara, lakini hasa lengo kuu ni kupeleka uinjilisti. Uinjilisti naupenda na nimependa kwa kweli mpaka leo naupenda. Kwa hiyo nilitaka na pia shule za Heritage zimtangaze Mungu kwa kupitia hiyo dirisha la shule. Shule ilipoanza mwaka 2004 ilianza kwa mwaka mzima ikiwa na watoto 19. Kwa maana kwamba watoto maki ilianza ikiwa na darasa ilikuwa na nursery la kwanza na la pili. Kwa mwaka mzima kama nilivyosema tulikuwa na wanafunzi 19, kwa maana kwamba nursery walikuwa wanafunzi 6, la kwanza walikuwa wanafunzi 6 pia, na waliobaki wanafunzi 7 walikuwa ni darasa la pili.
Aidha, mkurugenzi Mnanka ameeleza mianzo ya shule hiyo ambayo awali ilikuwa kwa ngazi ya msingi, ikafika sekondari na sasa imeanza madarasa ya kidato cha 5 na kidato cha 6.
Na kama nilivyosema, shule imekuwa ikikua mwaka hadi mwaka, na hadi leo hii shule ina wanafunzi wa nursery na primary wanafunzi wapatao 850. Baada ya kuona shule za msingi na nursery zimesimama, tukaamua sasa kuanzisha sekondari, na hili pia ilikuwa ni mahitaji pia ya wazazi. Tukaja tukaanzisha shule ya sekondari iliyopo eneo la Kongowe katika mkoa wa Pwani na wilaya ya Kibaha. Shule hii imeanza mwaka 2011 ikiwa na wanafunzi 28, na hadi leo tunapoongea shule na wanafunzi wanaozidi 465, ikiwa na O-level wanafunzi 460 na wanafunzi 23 wakiwa ni form 5. Tunafurahi kwa kweli kuona ile njozi tuliyokuwa nayo wakati tunaanzisha primary. Kwa kweli leo tunamshukuru Mungu imefanikiwa na tunaona inakuzidi kwenda juu. Kama tulivyosema, tunaanza na wanafunzi 19. Leo hii shule ina wanafunzi wanaozidi 1300, na wote kwa kweli wamekuwa wakilelewa katika hali ya kumjua Mungu na kuwa na hofu ya Mungu. Leo hii tunajivunia kwa kweli shule za Heritage. Mwanafunzi wetu akitoka Heritage, ukimwona nje unatambua kabisa huyu ni mwanafunzi aliyetoka Heritage katika mtazamo, katika kufikiria. Na nia yetu hasa ni kumlea mtu amjue Mungu au mfano kwa taifa, na pia tunaandaa wanafunzi na wanafunzi ambao ni taifa la kesho, wanafunzi ambao wana hofu ya Mungu, ambao hata wakienda kufanya serikalini wao ni wanafunzi ambao wana hofu ya Mungu na wanafunzi ambao kwa kweli wanajiamini katika nyanja zote.
Shule hii ya Heritage imeendelea kung'ara katika swala zima la taaluma ambayo imeboreshwa siku hadi siku kwa kuwa na walimu wazuri wenye sifa, hali inayopandisha ufaulu kama anavyoeleza mwalimu wa taaluma.
Na shule yetu ya Heritage Sekondari kwa wakati huu, mwaka huu 2021 ni mwaka wa 8 kuwatoa wanafunzi wa kidato cha 4. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2014. Mwaka huu 2021 ni mwaka wa 8 kutoa wahitimu wa kidato cha 4. Kwa nini uchague Heritage Sekondari? Tunakuomba na kukushauri uchague Heritage Sekondari kwa sababu imejikita katika misingi mizuri, na msingi wetu na falsafa yetu imejengwa katika Luka 2:52 inayozungumzia ndipo Yesu akazidi kukua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Hekima tunamuendeleza mtoto katika akili yake, anakuwa kiakili. Kimo anakuwa kimwili. Na ukisoma hilo fungu hadi mwisho, akimpendeza Mungu na wanadamu, anakuwa kiroho. Kwa hivyo unapochagua kumleta mtoto wako Heritage Sekondari, tunategemea kwamba atapata faida hizo zote. Wanafunzi tulionao ni wanafunzi ambao kwa kweli wamepikwa vizuri, wanasimamiwa vizuri katika upande wa taaluma na nidhamu. Na ndio maana katika miaka yote iliyopita, miaka 7 hiyo tuliotoa wanafunzi wa kidato cha 4, tumepata ufaulu mzuri. Asilimia kubwa ya wanafunzi, zaidi ya asilimia 90 ya wanafunzi wetu wanaohitimu kidato cha 4 wanatoka na ushindi wa Division 1 katika madarasa yote 7 yaliyopita. Ni wachache tu wanaopata Division 2. Kwa hivyo kwa upande wa taaluma tumekuwa na wanafunzi wanaojitahidi sana sana. Utakapomleta mtoto wako hapa Heritage Sekondari hautajuta, kwa sababu atapata manufaa ya kitaaluma yeye na familia yake na jamii kwa ujumla. Tunazo maabara nzuri na za kisasa na zinatumika vizuri sana, na hiyo inapelekea watoto wengi kuyapenda masomo ya sayansi. Lakini tunayo maktaba nzuri sana, na mwaka huu tunaipanua na tunaongeza vitabu kwenye maktaba yetu. Tuna mkutubi na wasaidizi wake wanafanya kazi nzuri, na watoto wengi wanapenda kutumia maktaba zetu. Tunayo madarasa mazuri sana, na wakati huu ndugu wazazi na ndugu wadau wa elimu, tunatumia nyenzo nzuri katika madarasa yetu na mazingira ni rafiki.
Watoto wote wanakaa vizuri, hewa ni ya kutosha, na hivyo wanapata elimu vizuri kabisa na kufikia malengo yao. Ninawakaribisha sana sana katika shule ya sekondari Heritage. Hautajuta wala hautalaumu.
Shule hii ya Heritage ikiwamo shule ya msingi na sekondari zimeendelea kufanya vizuri kitaaluma, na jambo linalofanya isonge mbele zaidi ni mkazo katika swala zima la ibada na maadili ya Kiadventista. Mtazamaji, unapofikiria kuwekeza katika swala zima la elimu kwa watoto wako, ni vyema basi kuwekeza kwa elimu ya dunia, lakini pia katika elimu ya kiroho, elimu itakayomfanya kuwa mtu bora katika jamii na kanisa.